Kituona mjini hamjui tulikozaliwa. Huu ndio mto Ugalla.
Hapa ndio kwa Shabani Boti.
Hapa ndio kwa Shabani Boti.
Shabani.
Shabani.
Naam.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam kaifa.
Kwema.
Kwema mambo?
Unaisemaje hii Ugalla? Mambo yanaendaje?
Ah, huko fresh. Karibu tule ngege.
Ngege. Ngege sasa hawajui huko ngege wanaitaga samaki nani sato zile ndogo ndogo.
Ah, watu wanao.
Ukisema ngege, ngege sisi ndio tunasema sisi watu wa huku Wapimbwe ndio tunaita ngege. Lakini Washinyanga wenyewe wanasema kwamba ni sato wale, mbona hawa sato wadogo wadogo?
Eh, sato.
Sisi huku jamani sato ndio tunaita ngege.
Uhakika.
Wapo huko.
Sasa Shabani, hiyo boti inavuka kwenda wapi?
Ndio. Hapa inaenda kambi la pili hapo mbele.
Eh, inaenda kambi ya pili.
Mm,
Shilingi ngapi kuvuka kwenda kambi ya pili?
kule ni 7,700.
7,000 kwa kila mtu.
Eh.
Aha. Mamba tumeambiwa tusiguse maji. Mamba wamekuwa wamechachamaa safari hii.
Eh, kwa kula watu wanakula. Kwa hiyo sasa usije ukafika kule nikawa nimekupoteza.
Tena.
Mm.
Mama mkubwa unaenda?
Ah, nani anayetaka kufa bado umri huu?
Usiende mwana.
We, si ndio ulikuwa unapiga mbizi mpaka ng'ambo?
Kulikuwa hamna mamba.
Mamba walikuwepo lakini walikuwa wachache.
Ah, miaka hiyo kwanza hata na majani kulikuwaga hamna.
Na majani kulikuwa hamna kabisa.
Sema sasa hivi hawasafishi. Jamani, huku kulikuwa hamna majani. Kote ilikuwa ni mto unaonekana.
Uhakika.
Sasa hivi majani yameongezeka
Ni shida.
Na mamba wameongezeka.
na mamba wameongezeka, wanajificha kwenye majani.
Panda hapo juu ya boti.
Kiombea.
Hizi ndio boti, ndio usafiri wetu. Tulikuwa tunaenda huko.
Mm.
Bibi yangu wa Korokoni alikuwa anakaa kule ng'ambo ya pili kule.
Usiguse maji nani hii dogo.
Uhakika.
Kwa hiyo kule mama.